Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya Dominika ya 29. Masomo yetu ni mwaka B wa kanisa, na leo basi tunaongozwa na zaburi yetu ya wimbo wa katikati, E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Hili ni ombi analomalizia nalo Daudi katika Zaburi ya 33 ule mstari wa mwisho. Daudi anamalizia kwa kumwomba Mungu ombi hili. Katika Zaburi hii Daudi anaanza kwa kuutambua ukuu wa Bwana kwa jinsi alivyozionyesha fadhili zake kwa vizazi vyote. Anasema kwamba Mungu hawatupi wote wanaojinyenyekesha kwake, bali huziokoa nafsi zao na kifo na kuwaponya wakati wa njaa. Daudi anamalizia kwa kusema kwamba sisi nasi tumekutumainia na kukuwekea mioyo yetu, na hivyo Bwana tunakuomba hakika usituache. Tunamtumainia Mungu, tumeweka mioyo yetu kwake, tunaomba Mungu asituache. Fadhili zako zikae nasi kama vile sisi tulivyokungoja wewe. Hili ndilo ombi ninaloalika ndugu zangu, kila mmoja wetu leo kumwambia Mungu, Ee Mungu, fadhili zako zidumu nasi ili basi tupone. Azidi kutufadhili, atuopoe na njaa zetu, atuopoe na maumivu yetu, atuopoe na kuonewa kwetu, atuopoe pia na kiburi chetu. Hili ndilo ombi letu ndugu zangu. Nasi tuwe tayari kuwafadhili pia wengine. Mungu akitufadhili, na sisi tuwe pia tayari kuwafadhili wengine. Fadhili zetu pia zidumu na wale wanaotutegemea, wale wanaotegemea kitu chochote kutoka kwetu, na sisi tuwafadhili jamani. Tuwape kitu ili na wao waweze kujisikia baraka. Watuombee kwa sisi kuwa wakarimu kwao. Ili tuweze kumpatia mwenzetu fadhili yoyote ile, ni lazima ukubali kuwa mtumishi. Ukiwa mtumishi, utaona kwamba mimi nina wajibu wa kumtumikia mwenzangu. Katika somo la kwanza tunaambiwa habari za mtumishi wa Mungu. Huyu alikuwa mpendwa wa Mungu, amechaguliwa na Mungu na kuja mbele ya watu. Anapokuja watu hawampokei, walitaka aje kitofauti, walikuwa na mawazo yao kichwani. Walitaka huyu mtumishi aje kitofauti, walitegemea mtu mashuhuri zaidi pengine. Lakini anatokea huyu mtumishi, watu wanampiga na kumuonea vibaya sana, lakini yeye anavumilia katika yote. Lakini cha ajabu ni kwamba kule kuvumilia na kuonewa kwake hakui bure, bali kuna wafaa wengi. Kwanza wengine wanakuja kujifunza kwake namna ya kuwa mpole, namna ya kuwa mfano, namna ya kuvumilia, namna ya kupata shuruba kutukanwa, lakini yeye harudishi kwa tukano. Upole wake unawafundisha wengi. Alafu cha pili ni kwamba kule kupigwa kwake kunakuwa ni kwa faida hasa kwa wenzake, kwani wanapata ondoleo la makosa yao. Wenzake wanapata maondoleo ya dhambi. Ndugu zangu, unaposikia habari kama hizi kwenye kitabu cha Nabii Isaya, unajua kabisa ni utabiri mtimilifu kuhusu ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hizi habari zinamhusu Masiha wa Israeli, yani Yesu Kristo. Huyu ndiye ambaye tangu atokee ulimwenguni wengi hawakumpokea tangu akiwa mdogo. Alipokuwa anakaribia kuzaliwa, tunafahamu Bethlehem alikosa mahali, maanake hakupata wa kumpokea, hakupokelewa kwenye nyumba ya wageni, alizaliwa horini kwa ng'ombe. Alafu hajakaa sawa, Herode akataka tena kumwangamiza, hakupokelewa, akataka kumuua. Alafu alipoanza kuhubiri wakamkataa, wakaona ametokea katika familia maskini mno, mwana wa seremala. Huyu Mnazareti, kuna kitu chochote Nazareti chema kinaweza katokea kwa kweli? Alikataliwa hata na baadhi ya wanafunzi wake na mwishowe aliuawa. Lakini kwa upole wake huu alileta mageuzi ulimwenguni. Alionyesha kwamba maisha ni utumishi, kuishi upendo na kila mmoja ndicho cha muhimu. Halafu akatufundisha kwamba kutumikiana ndiko kutakakoifanya dunia au ulimwengu uwe na ukuu. Maisha ya utumishi ndio yanamfanya mtu anyanyuke. Maisha ya ubosi ni maisha ya mateso sana. Yanafanya kwanza uchukiwe, usipendwe, watu wengi wachukie hata kazi ya Mungu. Kwa Yesu anatufundisha kwamba tuwe wanyenyekevu, tuwe watumishi. Na utumishi huu utatufanya tushinde kila kitu. Usipokuwa mtumishi, kwa kweli unasababisha Tafrani kila mahali, unasababisha watu wachukie kile unachokifanya. Kwa hiyo maisha ya utumishi ndiyo yatakayofanya dunia ipone. Maisha ya utumishi inaenda kinyume kabisa na jinsi mabosi wa dunia wanavyoishi. Mabosi wa dunia wanataka waoshe miguu wao, watumikiwe, waletee vitu hapo. Lakini maisha ya Yesu ni tofauti sasa. Yesu anataka yeye ndiye anaenda kuosha. Bosi anaenda kuosha miguu ya watumishi wake. Kwa kweli hapa ni kinyume kabisa. Mabosi pengine wa siku hizi au jinsi tulivyozoea, wafalme wao ni wanajimwambafai, kujionyesha kwamba watu sio watu dhaifu. Lakini kwa Yesu, Yesu anataka tufanye tofauti. Hili lilikuwa ni jambo geni sana kwa wanadamu, kwa watumishi. Hadi leo palipo na kutumikiana ndipo penye nguvu, lakini penye ubinafsi pana shida kubwa ajabu. Hata kama watu wana pesa nyingi kiasi gani, watu wanajinyanyua, nakwambia zile pesa hata haziwasaidii. Lakini kama una fedha, wengine hata hamna pesa lakini mnatumikiana, yani panakuwa pana furaha, panakuwa na ukuu wa hali ya juu, panavutia. Yesu leo katika Injili analionyesha hili, ndugu zangu, maisha ya utumishi. Wanafunzi hawa wawili, Yohane na Yakobo, walikuwa motomoto sana, wana wa ngurumo. Hawa basi walimwendea Yesu ili wapate nafasi ya juu. Yeye anawajibu kwamba nafasi ya juu hupatikana katika kutumikia. Nyume tofauti kabisa. Walifikiri Yesu atakuja kuwa mfalme mkuu ndani ya ulimwengu. Wakataka basi nafasi ya kutawala pamoja naye. Anawaeleza kwamba wafalme wa dunia hii hupendelea kukaa pamoja na wakuu na kuwatawala wengine, lakini kwao mambo yanapaswa yawe tofauti. Wasikubali kuitwa wafalme, mabwana, wakuu, mabosi. Wakikumbatia ubosi hawatailetea dunia chachu ya uponyaji, hawataleta kitu chochote cha maana duniani. Lakini wakitamani utumishi watailetea dunia makubwa sana. Ndugu zangu, haya ni mawazo tofauti kabisa na walichozoea duniani. Walijua tu mtu anayejinyanyua, anayekaa juu ndio maana, anayepita watu wanatetemeka, watu wana hofu. Yesu anaambia tofauti, nyinyi mnapaswa muwe watumishi, mtumikie watu. Kwa kweli ni maisha ambayo ilikuwa lazima kujifunza. Swali la kujiuliza ni je, kwa nini Kristo alichagua njia ya mateso katika kujipatia wokovu, kupatia sisi wokovu? Kwa nini Yesu asingechagua? Kwa nini asingesema neno tu basi mambo yaishe? Ukweli ni kwa sababu alitaka kuonyesha namna uzima ujao ulivyo wa muhimu na ulivyo wa ukuu sana. Yesu alifanya hivyo, amekufa msalabani kuonyesha kwamba huu uzima ni wa muhimu. Mtu akiupoteza anakuwa amepoteza kitu cha maana kweli. Na anatuonyesha pia ubaya wa maisha ya motoni, kwamba ukienda motoni, yani umepata hasara kubwa kuliko hasara zote zimewahi kutokea popote mbinguni na duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu alikufa msalabani kuonyesha kwamba huu uzima ni wa kupigania, huu uzima ni wa kupambania. Lazima tupambane ili tuweze kuupata. Ndio maana aliamua kuteseka, kuonyesha kwamba ukiukosa huu uzima umekosa kitu kizuri sana, kitu cha maana sana. Na kushindwa kupata, yani unapata kitu kibaya sana ambayo ni motoni. Sasa alitaka kuonyesha ubaya wa motoni. Nasi ndugu zangu tutambue hili. Mara nyingi tunakuwa wazembe kwa sababu hatujui jinsi uzima ujao ulivyo wa muhimu. Jamani, ndugu zangu wapendwa, uzima ujao ni wa muhimu mno mno mno. Lazima tutambue hili. Ukipoteza uzima huu unaokuja, yani umepoteza kitu cha maana sana. Tupambane. Tusitumie muda wote, akili zote tu kwenye mambo yetu binafsi, yani bila kutafuta huu uzima. Tuwekeze kwa Mungu. Kama unapopata hela na kwenda kuwekeza benki, naomba upambane, utende mema, uishi vizuri, uishi maisha ya utumishi, usome neno la Mungu, uende kanisani, uhudhurie misa, uwe na vinovena vyako. Yote haya ni kupambania huu uzima ujao ambao ni wa muhimu sana. Hata Yesu alikufa msalabani ili sisi tuweze kuupata, kutuonyesha umuhimu wa huu uzima. Kwa hiyo tupambane ili basi tusiupoteze huu uzima. Hiki ndicho cha muhimu. Yaani kuukosa ni bora hata usingezaliwa. Kati ya ajali, Mtakatifu Teresa Calcutta alisema ajali mbaya kuliko zote, bora hata ungegongwa hata na lori uende mbinguni.
Kuliko ufe uende motoni. Hii ndio ajali mbaya. Teresa ya Kalkuta alisema ajali mbaya kuliko zote ni kufa alafu unaenda motoni. Ajali mbaya mno. Ndugu zangu, lazima na sisi tujitahidi tuchague uzima. Hivyo basi Yesu anasema leo kwamba utawala wa Mungu hauwezi kuletwa kwa njia ya bunduki au utajiri wa pesa, bali kwa kweli ni kwa njia ya kubadilisha mioyo yetu na kugeuka na kuwa watu wema kabisa. Mabadiliko ya ndani ndiyo yanayoleta ufalme huu wa Mungu, sio nguvu ya pesa au kujinyanyua au kuwa na mali nyingi. Hivyo lazima tuwe watu wa kubadilika mioyo yetu, kuungama na kuwa watu wema na kuwa watumishi wa Mungu na wa wenzetu. Kingine tunachosisitiziwa kwenye masomo yetu ni kwamba mtumishi atafurahia matunda ya mateso yake. Unapovumilia, unapopambana, baadaye utafurahia tu matunda. Lakini kukaa tu, unataka tu utumikiwe tu, unaweza usione maana ya matunda yako. Lakini unapovumilia na kupambana na kutumikia, kwa kweli utaona furaha katika matunda yako. Ndivyo ilivyo ndugu zangu. Ukiteseka kwa niaba ya mwingine, unakuwa na cha kujivunia. Sadaka hii haiwi bure. Unasema jamani, angalau nilijitoa kwa ajili ya watoto wangu, nikawasomesha, nikajifunga, angalau sasa hivi wananitunza. Yesu alifurahi sana kuona kwamba baada ya kuteseka wanadamu wamekombolewa, kwamba uadui kati ya Mungu na wanadamu umefutika. Ndivyo ilivyo na kwetu pia ndugu zangu. Unapopania kupata pesa, nakwambia mara nyingi huzipati. Pale mahali ambapo unahangaika eti uzipate pesa, upate. Lakini unapoamua kutumikia bila kujali nitapata pesa nitafanya nini, nakwambia Mungu huwa anakunyanyua mno. Ndivyo ilivyo na kwetu pia ndugu zangu. Unapopania kupata pesa mara nyingi huzipati. Lakini ukijihusisha na kwenye kutumikia na kueleza, utaona tu matunda yake. Kazi kubwa ya kutumikia huwa haimtupi mtu yoyote. Unapopania kupata kwa nguvu bila hata kutumikia, kwa kweli haupati kitu. Mama aliyekubali kufanyiwa operation ili mtoto wake apone, hufurahia anapoona yule mtoto amezaliwa. Anakuwa sababu yake kufurahi. Lakini anapoogopa ogopa kufanyiwa operation, au sijui nitakufa, sijui nitafanya nini, anafanya mtoto wake anateseka na mwishoni anakufa. Baadaye anabaki tu na maumivu tu kwamba bora ningekubali sipona. Kwa hiyo siku zote unapoteseka unakuwa pengine unaweza kupata makovu, lakini bora uwe na kovu la upendo. Kama mama aliyejifungua, anapoangalia na tumbo lake limepasuliwa, limechanwa, anaona kovu, anajivunia kwamba kwa kweli niliruhusu mwanangu akazaliwa vizuri. Na sisi ndugu zangu tuwe na makovu ya kuwatumikia wengine, tusiwe na makovu yale ya kuanguka kwenye mtaro kwa sababu ya ulevi, makovu ya tunayo mioyoni mwetu kwa sababu ya kuwatesa wenzetu. Tuwe na makovu ya utumishi. Unachoka kabisa, unaona kule nimechoka kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Usiwe kama unachoka kwa sababu ya kuwatesa wengine, uchoke kwa sababu ya utumishi. Yesu hakuja kuiga dunia ndugu zangu, bali kuibadili. Na sisi tuangalie haya mambo ya kuigaiga dunia haitatusaidia kitu chochote. Tuibadili dunia, twende kinyume kabisa na mapigo ya dunia. Wewe nawe usiige dunia hii, bali ibadili dunia. Wanafunzi wake walikuwa na ulazima wa kumuiga Yesu. Wangaliiga dunia, ndio ungekuwa mwisho wa maanguko yao. Ukiiga dunia utaanguka tu. Pale kanisa au familia ikishaanza kuiga dunia, ikishaanza kuiga ya dunia, hata tunataka tuende na wakati, misa iwe fupi, misa iwe fupi chap, ili tupatie muda wetu kwenda kufurahia. Hata maungamo pengine yaruhusiwe kwa simu. Yaani ukitaka maungamo hamna haja kuamka kwenda piga simu pa basi. Mapadre pengine waoe, waishi tu, tuwe na ndoa za jinsia moja. Kanisani tusiimbe, tuweke tu CD, tusijisumbue mioyo yetu, tuweke CD tu tusikilize. Nakwambia hapa hakuna kitu cha maana tutakachofanya. Kujifanya kwamba tunaenda na wakati, tunaiga ya dunia. Tukishaanza maisha ya namna hii, tujue kwamba huo ndio mwisho wetu. Yaani ndio mwisho, tumeanza kuiga dunia. Lazima tuwe tofauti. Lazima tuwe tayari kuamka na kwenda kufagia. Kwamba kutuma watu wakafagie kwa niaba yako Nenda piga deki na wenzako, tafuta wokovu wako. Huu uzima ni wa maana. Yesu ameshajitoa kwa ajili ya huu uzima, sio kitu cha kuchezea. Ukiukosa huu ni ajali mbaya kama nilivyosema. Sisi Wakristo ni lazima tuwe watumishi na nguvu yetu ipo kwenye kutumikia. Mengine tunaiga tu. Unapata Ukristo wako kwa kutumikia. Ukristo unakuja kwa kutumikia. Mtumishi. Hiki ndicho kitakacho takasa Ukristo wetu ndugu zangu. Lazima popote tuangalie kwamba mimi nimekuwa mstari wa mbele katika kutumikia. Ukiacha kutumikia na kutafuta kutumikiwa, jua ndio mwanzo wa kuanguka. Kanisa lilipoacha kutumikia na kutafuta mali lilikosa nguvu. Lakini lilipoamua kujitoa na kutumikia watu lilipata nguvu ajabu. Na sisi ndugu zangu tujitoe maisha ya utumishi, tuwatumikie watu, tujitume kwa ajili ya utumishi wa hili kanisa la Mungu, na hakika Kristo atapata utukufu na yeye atatunyanyua sana. Kutumikia ni kusaidiana kubeba misalaba, lakini kila mmoja aangalie msalaba aliobeba. Kuna misalaba mingine ni miti tu, haina Yesu. Misalaba ya chuki, umbea, kutesa wenzako. Hii ni misalaba tu uliyoibeba ambayo haina Yesu. Ni mambao tu umejiunganishia tu na kuamua kubeba. Ulevi, hii ni misalaba ambayo haisaidii kitu chochote. Misalaba mingine haikuletei wokovu, bali inakuchosha tu na kukubobusha. Ikate, ondoa hii misalaba. Vitu kama addictions za pombe, ulevi, sigara, misalaba ambayo ama kweli haikusaidii kitu. Achana nayo. Au wakati mwingine nyumba ndogo. Hizi nyumba ndogo, watu kuwa na mahusiano. Una ndoa lakini unakuwa na mahusiano tena nje nje huko. Unateseka. Yule dada ambaye upo naye au huyo mama ulionaye au huyo mume ulionaye, kila saa anakutishia tishia. Nitamwambia mmeo, nitamwambia mmeo, utumie hela, unatuma hela utumi. Nitamwambia sasa, nitampigia sasa hivi nimueleze kwamba una mahusiano na mimi. Unakuwa unateseka. Unaogopa tu kulinda siri isije kasikika, isije ukajulikana. Yaani mateso ni misalaba, kata misalaba hii. Achana na vitu kama hivi. Viache, bakia wewe kama wewe, ili basi upate uzima wa milele. Hivi ni vimisalaba vinavyotakiwa visibebwe. Hivi misalaba ni vya kutupa huko. Mambo ya kuteswa na misalaba hii ambayo haitusaidii chochote, haileti wokovu, ni mahangaiko tu. Ikate, weka pembeni. Tubakie katika maisha ya utumishi. Yesu ni mfano wetu, alishinda kwa kukumbatia utumishi. Sisi nasi tuendelee kukumbatia utumishi, na hakika tutafikia mbali sana ndugu zangu. Yesu ni mfano na baba yetu, alishinda kwa kukumbatia utumishi. Sisi tusiache kukumbatia utumishi. Katika somo la pili, waraka kwa Waebrania, tunasikia Yesu ni kuhani mkuu. Kuhani kazi yake ni kutolea sadaka. Na sisi kwa njia ya ubatizo tumekuwa makuhani, manabii na wafalme, kupakwa mafuta ya krisma na kuwa kuhani, nabii na mfalme. Sasa kuhani lazima atumikie. Kuhani asiyetumikia, asiyejitoa sadaka kwa ajili ya wengine, hajui kazi yake. Kwa hiyo na sisi ndugu zangu, kama makuhani wa Mungu, tujitoe sadaka, tuwatumikie wenzetu. Kuwa tayari kusaidia wenzako, kuwa tayari kusikiliza wenzako, kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Haya ndio maisha ambayo Yesu anataka tuwe nayo. Tuige maisha ya mtumishi katika somo la kwanza kwa kitabu cha Nabii Isaya, ambapo yeye alikuwa mnyofu, mpole. Na tukiiga hizi sifa zake za upole, uvumilivu, yeye alikaza macho kama gumegume, yani alipobeba msalaba Bwana wetu Yesu Kristo hakuangalia pembeni mpaka Kalvari. Na sisi kuna misalaba tuliobeba. Pengine una familia yako, beba, ipende familia yako, tumikie. Kuna wakati hali inakuwa mbaya, lakini beba, nenda mbele. Wewe ni padri, mtawa, beba, nenda mbele, tumikia. Utatumikia, utapata mawe, mijeledi, mataji ya miiba, lakini Kalvari lazima kufika. Utasengenywa, utachukiwa, watu watabuni mpaka vitu ambavyo wala hujawahi kufanya wala huvijui, lakini hakuna kuacha msalaba. Lazima kubeba mpaka Kalvari ili tuweze kuleta ukombozi, kwa sababu huu uzima wa milele ni wa muhimu kuliko maneno ya watu.
Ni wa muhimu kuliko vita tunavyorushiwa na watu. Uzima lazima tuupate. Ndugu zangu, tupambane tupate huu uzima wa milele. Kila mmoja apambane jamani. Dunia hii ina utamu wake. Ina vitu ambavyo vinavutia sana. Vinaconvince tuache kusali, tuache kumtumikia Mungu. Wakati mwingine mambo ya Mungu, wakati mwingine unaona kama hayavutii hivi. Lakini unapoamua kujitoa kwa ajili ya utumishi, kwa kweli hapa inaonyesha kwamba huu ufalme unaokuja ni wa muhimu, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili ya ufalme huu. Ndugu zangu wapendwa, nawatakia Dominika njema. Mungu atupe nguvu na ujasiri, tuendelee kutumikia bila kuchoka. Hata pale mahali ambapo tunadharaulika, tusiogope. Dharau sio muhimu kuliko uzima wa milele. Uzima wa milele ni wa muhimu sana. Punguze malalamiko, tuendelee kuongeza shukrani. Hata pale mahali ambapo hatueleweki, tunapojitoa tunaitwa vierere, tunaitwa vimbelembele. Usiogope. Maneno kama haya ni maneno madogo tu, hayana maana yote. Kati ya vitu ambavyo tunavyo vinatutesa pia ni kuogopa watu. Tunashindwa kutumikia kwa sababu tunaogopa watu wanasema nini. Ni kuombe usiwe mtu wa kuwa remoted, yaani mtu ambaye unakuwa kama wewe ni TV alafu watu wana remote wanakucontrol. Fanya jambo jema, jambo jema litendwe kwa nguvu zozote zile. Basi Mungu akulinde na kubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.